Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tusalimiane. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kuna wimbo huwa tunaimba ambao tunasema "Praise the Lord, hallelujah." Alafu na nyinyi mnajibu "Praise the Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, amen."
Amen.
Kwa hivyo nikisema "Praise the Lord, hallelujah" na nyinyi mnasema "Praise the Lord."
Amen.
Praise the Lord, hallelujah.
Praise God.
Amen.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah.
Praise God, amen.
Praise God. Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Kwa jina naitwa Collins Muchui. Collins Muchui. Mimi ni mwanafunzi, niko karibu kumaliza, nasomea hapa Nyeri, Dedan Kimathi, na bado ninahusika katika hii injili ya kujaribu kupeleka neno kwa wana wa Mungu. Amen. Amina. Na sabato ya leo tutakuwa na muda kidogo kujifunza neno la Mungu, mapenzi ya Mungu, ili tukaweze kupata kujengeka, imani yetu ikaongezeke na zaidi tukamjue Mungu zaidi. Amen.
Amen.
Sitachukua dakika nyingi, nitakuwa tuna dakika kidogo ambazo tutajifunza mambo mawili matatu. Kwa hivyo kabla hatujaanza, nitaomba kwamba tukaweze kuomba. Kama una uwezo utapiga magoti nami, naona tumeshoa vizuri. Mungu abariki wote ambao wametunadhifishia. Lakini kama una uwezo bado unaweza ukabaki kwa kiti. Wacha tukaweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu uishiye milele, twalitukuza na kulimidi jina lako kwa wema na fadhili zako. Umetulinda, umetuhifadhi, ukatuhifadhi hai zaidi, ukatupa afya njema. Twakushukuru kwa wema wako. Asante sana kwa familia hii ambayo baba na mama Hosenu wamepata kutukaribisha, na zaidi ya yote hata wakaweza kushikilia wana wako wakakubali kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakati huu tuendapo kujifunza neno lako, zungumza kwetu katika lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante. Nashukuru sana mwalimu ametuambia kwamba kama una Biblia ama kwa wale ambao tunao na una uwezo uko shuleni, unaweza ukachukua kitabu na karatasi ili unaweza ukaandika mafungu ambayo tunasoma. Amen. Si tukienda shule huwa tunaandika notes, si ndio? Mwalimu akiwa anafunza ubaoni na wewe unakuwa na kalamu na karatasi ili uandike kile ambacho kinafunzwa.
Watu wamalize kuwa na utulivu. Kwanza tutulie, tuwe na utulivu, kila mtu akae.
Asante. Nadhani kwamba tumetulia sasa, tumejipanga, si ndio?
Nataka iende hapo.
Si ndio?
Hebu saba na
Asante. Asante, barikiwa.
Amen.
Asante. Nadhani sasa tumeweza kutulia vizuri. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Asante. Kwa hivyo fundisho la leo ambalo ningetaka tukaweza kuangalia kichwa chake, kichwa cha fundisho la leo ni Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto.
Wake.
Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kabla ya kusoma, mara nyingi huu unaenda hata ulikuwa unatembea barabarani, umetoka shuleni, watu wanaongea ama wanafanya kitu, unasikia mtu akisema, wewe mtoto unafanya nini hapa? Uone sisi ni watu wakubwa. Ushaona kitu kama hicho? Watoto watoke hapa. Watoto watoke hapa. Hata ukienda sokoni masaa ya jioni, unaambiwa sitaki kuona watoto hapa. Kwa hiyo anti yangu mimi sitaki kuona watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unaona kwamba watoto wadogo huwa wanabaguliwa. Ndio maana hata unaweza ukapata mnazungumza, unaambiwa sasa wewe mtoto utatuambia nini? Wewe mtoto utatuambia nini? Lakini sasa wapenzi, inapofika ni mambo kuhusu Mungu, inapofika ni mambo kuhusu mapenzi ya Mungu, Mungu anasema kwamba watoto anawapea priority. Amen? Amen? Watoto wanapewa nafasi kubwa sana na Mungu anapata kuwasikiza. Amen? Naomba nikaweze kuwa msomaji, uko tayari? Naomba nikaweze kuanzia na andiko fulani ambalo litakuwa kwamba linatufungua macho na kutuonyesha upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Msomaji, naomba tuanzie na kitabu kile cha Mathayo. Mathayo, Yesu Kristo anafika mahali anaanza kuzungumza katika Mathayo 18 mstari wa 10. Anasema kitu fulani cha umuhimu sana. Hebu soma msomaji.
Nasema 18:10 Mathayo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa.
Oh, hebu sikiza vile ambavyo Yesu anasema. Yesu anasema, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa.
Hawa.
Kwa nini?
Inasema, kwa maana nawaambia ya kwamba
Ehe. Kwa maana nawaambia ya kwamba
malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
malaika wa watoto wadogo siku zote wanatazama uso wa Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto na sisi wote ambao tunajua pia sisi wote ni watoto wa Mungu, tunafaa tujue kwamba tuko na malaika. Amen.
Amen.
Amen. Tuko na nani? Malaika. Na malaika ambao tuko nao, kila wakati unapopiga magoti, unaomba Mungu, unamwambia Mungu Baba, naomba usaidie mama ili tupate pesa ya karo. Mungu Baba, naomba utusaidie tuweze kukua na afya. Labda umeamka ukiwa unakohoa. Mungu Baba, naomba uniponye. Mungu anasema usidharau mmojawapo hao watoto wadogo, maanake malaika wao siku zote wanaangalia uso wa Baba. Amen. Si hicho ni kitu kizuri? Si ni kitu kizuri hicho? Kwa hivyo kila mtoto ana malaika wake. Na mama, Mungu akubariki sana. Wakati ambapo unapotunza mioyo mingi hivi, ni kumaanisha pia kwa boma yako kuna malaika we. Maana kama kila mtoto ako na malaika wake, wanaitwa the guardian angels. The guardian angels. Labda wakati ambapo mlikuja hapa zamani, mimi sijui hapa, lakini kunawezekana kuna mtoto mmoja ambaye aliletwa hapa hata akiwa amegua, kuna aliletwa hapa hana mzazi, kuna hata labda alikuwa hakuwa katika hali nzuri, lakini jinsi ambavyo Mungu alizuia kwamba ukakuwa hai, ukakuwa haukuumizwa, haukuibiwa, haukufariki, ni malaika wako, ni Mungu kupitia malaika wako alipata kukuhifadhi. Amen. Amen. Sicho ni kitu kizuri? Kwa hivyo tunaona upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Number one, Mungu anapeana malaika kwa kila mtoto ambaye anamwamini. Amen.
Amen.
Amen. Kuna hoja nyingine hapa ambayo ni hoja ya muhimu sana ambayo nataka tuelewe tunapoingia ndani ndani. Tutakuja kuangalia hapo malaika. Tutakuja kuangalia malaika. Hapo tutaangalia malaika sana. Lakini nataka tuende kwa hoja ya pili. Kuna wakati fulani, simekumbuka kisa ambacho nimewaambia. Kuna wakati fulani Yesu Kristo anatembea. Alafu kunakuwa kuna wazazi ambao wanaleta watoto kwake. Sasa wanafunzi wanakosa, sasa unaleta watoto ambao kuja kusumbua Yesu. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu, amen? Amen? Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wanafunzi wanateta, wanasema, mbona mnaleta watoto wadogo? Sisi ni watu wazima pekee tunafaa kuwa karibu na Yesu. Unajua Yesu alisema nini? Msomaji, nisomee katika Mathayo 19 mstari wake anzia 13.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao.
Oh, kwa hivyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu alikuwa analetewa hata watoto wadogo awawekelee mikono.
Wadogo mikono.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto hawabatizwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba enendeni dunia yote mkahubiri, na wale watakaoamini wale watakaoamini wabati. Lakini watoto wa ndoa hawawezi wakaamini. Mtoto wa miezi 3 anaweza akaamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa miaka 2 anaweza akaamini? Hapana, hajajua mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tunajua watoto hawabatizwi. Makanisa ambayo wanaenda wanashika watoto wa ndoa wanamwagia maji ya kikombe, huo ni ubatizo ambao uko katika Biblia. Hiyo sio mpango wa Mungu. Watoto wa ndoa wanapelekwa kanisani ili wawekelewe mikono.
Mikono.
Sasa wanafunzi wa Yesu wakakosa, mbona mnaleta watoto kuja kusumbua Yesu? Mbona mnaleta watoto kuja kusumbua Yesu? Ukitaka kujua kitu hiki ni ukweli, nashukuru najua hapa labda kuna wakati hamfai kutoka, lakini sana sana kama wakati wa kampeni unapata MCA fulani amekuja ama MP fulani amekuja, anasema mimi sasa nasema, baada ya kuongea anasema na nataka kuwanunulia chai. Mambo hayo wale ambao labda wanaweza kuwa wakubwa wakubwa wamesikia. Lakini sasa wakati ambapo watu wanaanza kujipanga, unaambiwa wewe mtoto unafanya nini hapa? Wewe toka hapa. Uko hapo? Unanielewa? Wewe mtoto toka hapa. Lakini hebu sikia vile ambavyo Yesu alisema. Msomaji, tuendelee.
Mathayo 19:13.
Ehe.
Matthew 19:13.
Basi
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu Kristo akaletewa watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono yake juu yao, alafu na waombee.
na kuwaombea.
Twende.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wa Yesu wanakemea watoto ambao wameletwa. Ehe.
Lakini Yesu akasema,
Lakini Yesu akasema nini?
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Waacheni watoto wadogo waje.
kwangu,
Waacheni watoto wadogo waje.
kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao
Kwa nini? Wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hawa
ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mbinguni namba 1, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kugua, hakuna kufanya nini? Hakuna kugua, hakuna homa. Amen. Hakuna kuumwa na jino. Amen. Namba 2, mbinguni hakuna kifo. Amen. Kwa hivyo wazazi wetu, marafiki wetu waliokufa, kama walikufa ndani ya Yesu, tunapatana nao mbinguni. Tunapatana nao mbinguni. Mbinguni ni kufurahia na kutukuza Mungu. Amen. Na Yesu anasema ufalme wa mbinguni ni watoto kama hawa na walio kama wao. Kwa hivyo hapo iko na pointi mbili. Ufalme wa mbinguni ni kwetu sisi watoto tukimwamini Yesu, na ufalme wa mbinguni ni sisi watu wazima tukikuwa na tabia za unyenyekevu, upole na kutulia kama watoto wadogo. Amen. Sio ni kitu mzuri? Si kweli Mungu anatupenda? Amen. Si kweli Mungu anatupenda? Si Mungu anatujali? Kwa imagine, hebu nikuulize hata wewe. Rais wa Kenya anaitwa nani saizi? Anaitwa nani? William Ruto, si ndio? Kuna wakati alikuwa amekuja hapa Nyeri. Sijui kama nitakumbuka tarehe, lakini wakati ambapo marais wanakuja, unapata security imewekwa. Security imewekwa. Mabodyguard na mabudu. Hiyo barabara unasikia imefungwa. Unafikiria mtu ovyo ovyo anaweza akapita kwa hiyo barabara? Mtu ovyo ovyo anaweza akaenda kusalimia Ruto hivi? Lakini imagine Yesu anasema sasa hivyo ndivyo ilikuwa wakati wa Yesu. Kwa hiyo anasema hapana, nyinyi tokeni, watoto ambao wasikuje. Yesu akasema hapana, tengenezeni barabara, tengenezeni barabara. Kujeni watoto, kujeni watoto. Imagine wewe leo uende ukaambiwe uende ukasalimie Ruto na ukakaa kwa kasiri yake. Amen. Huko ukiingia huko, chakula chenye unataka ndicho unape, nguo zenye unataka ndizo unavalia, vitanda unalala, hata zingine ambazo zinaitwa swimming bed, kitanda ambayo inaogelea. Na hiyo ni vitu ya dunia. Sasa fikiria mbinguni. Unafikiria mbinguni kutakuwa kuzuri aje? Amen. Amen. Tunashukuru Mungu. Hebu sikiza, nataka kidogo nikaweze kukueleza. Tuliona pointi ya kwanza, watoto wadogo, kila mtoto ana malaika wake. Pointi ya kwanza, amen. Msisahau, si ndio? Hiyo tulisoma Mathayo 18 mstari wa 10. Pointi ya pili tukaona Yesu anasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo na walio mfano wa watoto wadogo. Sasa nataka tuweze kuvunja vunja hizi pointi mbili kubwa, tuangalie umuhimu wake. Kabla tuenda kwa malaika, hebu nikuonyeshe kidogo kuhusu mbinguni. Amen. Nimesema mbinguni hakuna kugonjeka. Hakuna kugonjeka. Hebu nithibitishe msomaji.
33:24 kitabu cha Isaya. Tumeona kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo na watu walio mfano wao. 33 mstari wa mwisho katika hiyo haya nadhani ni 24. Niyo? Soma, nipe habari msomaji.
Isaya 33:24.
Ehe, Isaya 33 verse 24 inasema nini?
Wala hapana mwenyeji atakayesema, wala hapana mwenyeji atakayesema,
Ati mwenyeji ni mwenye anakaa huko mbinguni. Hakuna mwenyeji atakayesema nini?
mimi mgonjwa.
Mimi ni mgo. Kwa sababu gani? Dhambi zao. Soma.
Watu wakao humo
Watu wanaokaa mbinguni
watasamehewa uovu wao.
watasamehewa uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba dhambi ndio ilileta kifo, dhambi ndio ilileta magonjwa, dhambi ndio ilileta mateso yote ambayo tunayopata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi kama watoto wa Mungu tunapewa ahadi kwamba kama tutamtii Mungu, kama tutamwamini Mungu, baadaye ufalme wa mbinguni ni we, ufalme wa mbinguni ni we.
Yes.
Na huko mbinguni tumeona hakuna kuugua. Amen. Huko mbinguni hakuna kulia. Amen.
Amen.
By the way, Bwana Yesu asifiwe. Najua miongoni mwetu kuna wale ambao wazazi wetu labda hawako hai. Najua miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama basi si wazazi, tuko na marafiki ambao walilala. Tuko na watu ambao ni wa familia ambao walilala. Unajua nini? Hiyo siku ya kwenda mbinguni tutapanguzwa machozi. Amen. Amen. Msomaji, siku ya kwenda mbinguni unaambiwa toto, usilie tena, usilie tena.
Ndio.
Mami yako ndio yule pale, mtakaa na yeye na mtawahi achana tena. Amen. Sio ni kitu kizuri? Sio ni kitu kizuri? Ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo na wale walio mfano kama wao. Msomaji, 21 Ufunuo mstari wake wa 4.
Ndio. Ndio. Naye atafuta kila chozi.
Ati
Revelation 21 verse 4, eh?
ehe,
Naye atafuta kila chozi
Yesu Kristo naye atafuta kila chozi katika macho yao.
katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena.
Mbinguni mauti ni mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni mauti
Bye bye.
ni kwa he.
Kwaheri.
Mbinguni hakuna kulia tena, hakuna kifo tena. Maliza.
Wala maombolezo.
Hakuna kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye Yesu ambaye tunatumainia. Mbinguni hakuna kuomboleza.
Kuomboleza wala kilio.
Twende. Hakuna kilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mtu alichelewa hapa shule akachapwa na mwalimu. Mbona umechelewa leo? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unapigwa viboko. Mbinguni hakuna kulia.
Kulia.
Hakuna kulia. Amen. Sio ni kitu kizuri? Hiyo ndio mbingu ambayo tunatarajia. Ndio mbingu ambayo Yesu anatuahidi. Amen. Maliza.
Inasema wala maumivu hayatakuwapo tena,
Ehe. Hakuna maumivu, unaumwa na kichwa ama nini, hakuna maumivu. Umemaliza? Maliza.
kwa kuwa mambo ya kwanza
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
yamekwisha kupita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hoja nzuri sana za kututia moyo kwamba kama sisi kama watoto wa Mungu tumwamini Mungu, tumuombe Mungu, tutii Mungu, tutii amri za Mungu, tutii wazazi wetu, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya amri, kwa sababu tunaahidiwa kwamba hata kama tutakapoendelea hapa duniani Yesu atakuja atuchukue, atupeleke mbinguni. Hakuna kugua, hakuna kulia, hakuna kifo, ni kufurahia milele na milele. Amen.
Amen.
Amen. Elewa pointi mbili kubwa: ufalme wa mbinguni ni watoto wadogo na wale walio mfano huo. Pointi ya pili ambayo pia nayo ni kubwa ni kwamba kila mtoto ana malaika wake wa kumlinda. Amen.
Amen.
Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya Bible study. Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Asante. Nataka tuangalie malaika kidogo ninapotaka kumaliza. Unajua concentration level inakuwa ndogo kulingana na umri. Kwa hivyo sitaki tuchoke ili mkaweze kukaribisha maswali. Msomaji, naomba kwamba tukaweze kuelewa kwa sababu sisi ni Wakristo ambao hatuamini eti kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tunaamini tuna Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hii itakuwa mtihani sana kwa wale ambao wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na huyo hapo kwa Biblia Mungu Roho hapana. Hebu angalia, si tumeona kila malaika, kila mtu ako na malaika wake.
Kila mtoto ako na malaika wake. Sasa hebu sikia, si usikie hiyo point. Hebu sikie hiyo point. Imagine bodyguard wako, si kila mtu ako na malaika wake. Bodyguard wako wanakuwa wanaongea na Yesu direct. Amen. Hebu sikia Ayubu ama Yakobo, samani, Yakobo ambaye anaitwa Jacob, kuna wakati ambapo anatembea akisafiri akitoka mahali ambapo kulikuwa kwao akielekea kwa Laban kwa sababu ameiba mibaraka ya ndugu yake. Kwa hivyo anakimbia, anatoroka. Akafika mahali ambapo palikuwa ni jangwa na ni usiku, usiku. Kwa hivyo hana mahali pa kulala, hana chakula na kuna baridi. Hata kuna wanyama ambao walikuwa wanaishi katika jangwa, kwa hivyo alikuwa anahofia. Kitu ambacho alifanya, alitafuta tu kinjiwe. Imagine pilo yako ikiwa kinjiwe, jiwe ndio pilo, ndio blanketi, ndio mattress. Ni kitu mzuri sana, si ndio? Si ndio? Tukimaliza hapa kila mtu atasema pia apewe kijiwe alalie, si ndio? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa ni katika hali ya huzuni, alikuwa ni katika hali ya mawazo, ni katika hali ya kuumia. Na hapo sasa ndipo Mungu alimuonyesha maono, akimuonyesha jinsi ambavyo atamfanyia mambo makubwa. Amen. Amen. Sasa hebu tusikize kile ambacho kilitokea katika maono ya Yakobo, nini aliona na tunaweza tukajifunza nini.
Tusome
Elewa tuko kwa pointi ya kwamba kila mtoto ana malaika wa msemaji. Ni katika 28 kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wake wa 12.
Genesis 28:12.
Genesis 28 verse number 12.
Akaota ndoto,
Yakobo akaota ndoto, alafu
na ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
na katika hiyo ndoto ambayo Yakobo aliota, aliona ngazi. Ngazi ni ngachi. Hiyo ni lugha yangu ya Kimeru, mimi ni Meru. Ngachi. Huku mnahitaji ni daraja. Ngazi, ngazi. Ah, basi nzuri, lugha zetu zinaendana. Ngazi. Unajua ngazi? So akaota ngazi imetoka hapa chini inaelekea mpaka huko mbinguni. Hebu soma tena, rudia msomaji.
Akaota ndoto
Akaota ndoto. Huyu ni Yakobo. Yakobo alikuwa mtoto wa nani? Jacob was son of Isaac. Isaac was son of.
Abraham.
Bwana Yesu asifiwe. Si watoto wasialiwa kwa hapa. Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka. Sasa Yakobo ndiye ametoroka nyumbani, ana mahali pa kulala, ana wapi sasa amelala kwa hilo jiwe na ndio anaota ndoto. Twende. Rudia tu tena msomaji.
Akaota ndoto,
Yakobo akaota ndoto na tazama,
na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
ngazi imesimamishwa juu ya nchi, hiyo ngazi imesimamishwa juu ya nchi
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake inafika huko mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu
Tena tazama, malaika wa Mungu
wanapanda na kushuka juu yake
wanapanda na kushuka juu ya hiyo ngazi.
ngazi.
Ala, ala, hebu sikiza, twende.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na Yakobo akiangalia akaona Bwana amesimama juu ya hiyo ngazi huko juu, alafu
akasema, mimi ni Bwana
akasema, mimi ni Bwana
Mungu wa Ibrahimu baba yako
Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
na Mungu wa Isaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pointi ambayo nataka tuelewe, tumeona watoto, kila mtoto ana malaika wake na kila siku anaangalia uso wa Baba yetu aliye mbinguni ama uso wa Mungu. Amen. Amen. Sasa pointi yenye nataka tuelewe ni kwamba, hebu tuulizane, malaika walikuwa wanapanda na wanashuka juu ya nini?
Ngazi.
Juu ya nini? Kwa hivyo tuulizane, si ndio? Nikitaka kutoa zile nguo na sitaki na stairs zitolewe, nitatoa? Naweza nikafanya hivi zikuje? Kumaanisha lazima nitumie hizi stairs ndio nifikie zile nguo, ama nikuwe na ngazi ndio nizifikie? Kwa hivyo kumaanisha kwamba ngazi ikitolewa, malaika watakuwa wakipanda na kushuka? Hapana, si ndio? Kwa sababu wanapanda na kushuka kupitia kwa ngazi. Amen. Amen. Sasa nataka tuangalie pointi hapa. Si tumeona kila mtu ako na malaika? Si tumeona kila mtu ako na malaika? Wewe ungetaka huyo malaika aende? Ungetaka anyang'anywe? Ungetaka kila siku awe anakaa akikuombea, kila siku akae akikulinda, si ndio? Sasa hebu tuulizane, hiyo ngazi yenye malaika wanapanda na wanashuka ni nini ili tusiing'oe? Amen. Amen. Ya, ni nini ndio tusiing'oe? Amen. Katika Yohana 1 mstari wa 51, Yesu anaongea na mtu ambaye anaitwa Nathanieli. Nathanieli alikuwa mtu anapenda ukweli, lakini hakuwa akijua kama Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ndiye Mwokozi. Kwa hivyo wakati ambapo Nathanieli anaitwa na Filipo, wanaanza kuzungumza na Yesu, Yesu anamwambia kile kitu ambacho Yakobo alikuwa ameona. Hebu soma msomaji. 51 Yohana.
1:51 John.
Ya John 1:51 akamwambia,
Akawaambia, amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka,
na malaika wa Mungu na malaika wa Mungu na malaika wa Mungu
ati rudia, na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu.
wakikwea na kushuka ya mwana wa Adamu.
Ala ala, si Yakobo aliota malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu ya ngazi, juu ya ngazi. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Malaika wa Mungu alikuwa akikwea na kushuka juu ya ngazi. Tuko pamoja? Sasa Yesu akiongea anasema mtaona malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Adamu.
Kwa njia nyingine ni kwamba malaika wanapanda na kushuka juu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo ina maana kwamba sisi kama watoto wadogo, kama tungetaka malaika wetu kila siku wao wanaenda kutuombea kwa Baba na wanatuletea mibaraka, kama tunataka malaika wa Mungu wakuwe kila siku wanatulinda, lazima tuhakikishe kwamba hatuja lose connection na Yesu Kristo. Amen. Amen. Lazima tuhakikishe kwamba ngazi yetu iko mahali ambapo inafaa ku. Kwa hivyo watoto wadogo tunafaa tuhakikishe kwamba upendo wetu, kutii kwetu, kila siku tunafanya kila ambacho Yesu anasema. Kila siku tunafanya kila kitu ambacho Yesu anasema. Na tunapoomba tunamaliza kwa kusema tumeomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye ngazi kati yetu na mbingu, kati yetu na mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumeona kwamba hizi ndizo hoja ambazo namalizia. Nadhani tunasoma mafungu mengine mawili matatu tumalize. Hoja ambazo tumeona ni hoja mbili kuu. Number 1, ufalme wa mbinguni watoto wadogo na watu walio mfano wa huo. Tuko pamoja? Pointi ya pili ni kwamba watoto wadogo, kila mtoto ana malaika wa. Alafu ndio tukaona ili tukue na malaika ambao wanaenda mbinguni na wanatuletea mibaraka, lazima tukue watu ambao tuko na uhusiano na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo. Sasa nataka nikaweze kuonyeshana mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa analindwa na malaika, alafu tumalize. Amen. Amen. Msomaji, nipeleke katika kitabu cha Ayubu ndio tuone kama sisi basi tutalindwa na hao malaika. Ni nini kingine ambacho tunafaa kuwa na tabia gani? Tunafaa tukue mfano gani ili kwamba malaika kila siku wakuwa wanatulinda. Msomaji, Ayubu anzia 1 mstari wa kwanza tu, tuanze pale. Alafu ndio tutaenda 6 mpaka 9. Anzia 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Jina lake huyo mtu alikuwa anaitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Mtu huyo alikuwa ni mkamilifu na mwelekee.
Mwelekevu.
Mkamilifu na mwelekee. Watoto tunasikiza, kulikuwa na mtu anaitwa Ayubu katika nchi ya Uzi ambaye alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu. Twende.
Inasema ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Huyo mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu alimcha Bwana na kuepukana na uovu.
Uovu.
Twende.
Inasema kisha walizaliwa kwake wana saba.
Hebu achia kidogo, achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeona Ayubu alikuwa anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa hebu sikia, na hii ndio nataka tusikie. Watoto, Shetani huwa anajaribu kila siku atuangushe katika dhambi. Pamoja na watu wazima tuliopo hapa. Shetani kila siku anaenda akitafuta jinsi atakavyotuangusha katika dhambi. Lakini ikiwa tunamwamini Yesu, ikiwa tunamtii Mungu, bado atatupea ushindi. Amen. Sasa siku moja shetani akaenda kuripoti Ayubu. Akaenda kuripoti Ayubu. Akaenda kushtaki Ayubu. Shetani ametokea, Mungu anauliza shetani, umeona mtu ambaye ni mzuri kama Ayubu, umetoka wapi?
Shetani akasema nimetoka juu juu na chini, kupanda na kuenda. Kwa hivyo tu hapo ndio tunaona tabia ya shetani ni kuzunguka zunguka. Kwa hivyo watoto ambao tunapenda Mungu, tutakuwa tunaenda kurandaranda huko huko kwa tauni. Kama tumeambiwa tusaidiane hapa kazi hapa, tutakuwa tunarandaranda? Hapana, kwa sababu hiyo tabia sio tabia ya wana wa Mungu. Kwa hivyo shetani akakuwa ametoka kuzunguka zunguka. Hebu sikia wakati ambapo Yesu alimuuliza kuhusu ama Mungu alimuuliza shetani kuhusu Ayubu, vile wanavyojibizana na vile ambavyo shetani anasema. Soma msomaji.
Inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Mungu.
6, anzia mstari wa 6 sasa. Ilikuwa ni siku moja ambayo wana wa Mungu walienda kujidhihirisha mbele za Mungu. Twende.
Inasema
Ehe.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda kati ya wana wa Mungu, alafu Bwana akauliza shetani, umetoka wapi wewe shetani?
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
Nini? Nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku.
na kutembea huku na huku humo.
Twende.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Kwa kuwa hapana aliye kama yeye duniani,
mtu mkamilifu na mwelekevu,
ni mtu mkamilifu na mwelekevu,
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hivyo Ayubu ni mtu ambaye, hebu nikuulize, hebu nipeane mfano, ushaienda? Sijui kama mama hapa anatumia mfano, lakini nyumbani kwetu wewe unasikia mama anasema, wewe huwezi ukakuwa kama mtoto wa fulani. Au huyo mtoto akitoka shuleni yeye haendi kucheza na wengine huko barabarani, huwa atukanani, huwezi ukakuwa kama mtoto huyo. Sijui kama hapa mfano kama ushaisikia mtu akitumia ama mwalimu akisema huwezi ukakuwa mtoto mzuri kama huyu. Ushaisikia mtu akisema hivyo shuleni? Wewe si ukuwe mtoto mzuri kama huyu. Amen. Sasa pia Mungu wakati ambapo tunakuwa watu waaminifu, anapozungumza kwa mbingu zingine anapeana mfano na sisi. Amen. Kwa hivyo kwa hiyo siku akapeana mfano na Ayubu. Sasa hebu sikia vile shetani alisema, na hapa ndipo nataka tusikie sasa. Soma msomaji.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza shetani.
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ehe.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Twende. Ehe. Twende shetani.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
Sasa hebu sikia shetani vile alijibu Bwana akasema, ehe.
je, huyo Ayubu huamcha Bwana bure?
Kwa je, kwani Ayubu anakuja ama kwani Ayubu anakuabudu bure wewe Mungu?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Sio wewe umezingira huyo Ayubu kwa ukingo pande zote,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Hebu achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ina maana kwamba shetani alijua kwamba Ayubu amezingirwa na Bwana pamoja na vitu vyake, pamoja na ng'ombe zake, pamoja na kila kitu kilicho chini ya mama. Wakati tunapomwamini Yesu, wakati tunapofanya kazi ili kumtukuza Bwana, naye Bwana anakuzingira wewe, vitu vyote, hata kikombe kiko kwa hii boma, hata kuku ako kwa hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuku ako kwa hii boma, Mungu ameizingira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomcha Bwana, wakati tunapomtii Bwana, wakati tunapofanya mapenzi ya Bwana, Bwana anatuzingira. Sasa swali ni je, kwani Bwana alikuwa amezingira Ayubu na ukuta wa stima ama ni perimeter? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba Ayubu ni mtu anayemcha Bwana, amen. Na Mungu anamzingira. Alikuwa amemzingira na perimeter, ni ukuta wa stima, ni sengenge ama ni nini? Hebu tuulize Biblia, amen. Na hapo ndipo tunamalizia. Msomaji, Zaburi 34 nadhani mstari wake wa 7. Hebu nisomee.
Malaika 34:7 Psalms.
34:7 Zaburi.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana
Ati rudia tena. Malaika wa Bwana
hufanya kituo, hufanya kituo, hufanya kituo.
ati Malaika mangai mabitagia getuo mnahitaji kambe. Malaika wa Bwana wanafanya kituo. Gekaro. Malaika ni araika kama mnawaitaja kwa Kikuyu.
Alaika, alaika.
Araika mangai Mathondekaga gĩikaro. Ehe, sawa, twende. Malaika wa Bwana wanafanya kitu.
Kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ehe. Oh, kwa hivyo wakati ambapo shetani anasema kwamba Ayubu amezingirwa, ana maana kwamba shetani anasema kwamba Ayubu amezingirwa na malaika wa Mungu. Na tumeona kila mtoto ako na malaika. Kwa hivyo ina maana kwamba kama tutamtii Mungu, kama tutafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kila siku malaika wa Bwana atakuwa anafanya kituo kwe. Kila siku malaika watakuwa akifanya kituo kwe. Na kama kuna shinda wanatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kitu kizuri. Number one, tumepromisiwa ufalme wa mbinguni na tukaona kwa ufalme wa mbinguni hakuna kulia, hakuna maumivu, hakuna kifo. Number two, tumeahidiwa kwamba tutakuwa na malaika ambao wanatulinda kila siku na tukaona kwamba malaika wa Mungu wanatuzingira ili watuokoe. Amen. Condition tu ambayo tumeona ni moja. Condition ambayo tumeona ni moja. Tuhakikishe kwamba tuko na uhusiano na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Tuhakikishe kwamba tuko na uhusiano na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo namalizia Bible study ya saa hizi. Sasa ni wakati wa maswali ama kuongeza. Amen. Ili kwamba tusichoke. Kama kuna mtu sasa ako na swali, kuna fungu hujaelewa, kuna fungu hujasikia, jihisi huru kuinua mkono, tusikize, tujibizane. Amen. Mungu atubariki.
Amen.
Kama kuna mtu ana swali hujaelewa, unataka kufafanuliwa ama kuongezea, jihisi huru. Malaika wa Bwana wanatuzingira kila mmoja. Malaika wa Bwana wako tayari kutuokoa. Ufalme wa mbinguni tumeingiwa ikiwa tutakuwa waaminifu. Amen. Amen. Ikiwa tutakuwa waaminifu kwa kumtii Bwana. Amina.
Amen.
Amina. Sijui kama kutakuwa na swali, ni Bible study. Na kama halitakuwepo tutaomba, labda turudi katika nyimbo, lakini kama kuna swali mtu yeyote kuandika, kuinua mkono, tunajihisi huru. Amen. Pointi tu ambayo nataka tuangalie ni kwamba upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto. Upendo na ulinzi wa Mungu kwa watoto wake. Kwamba Mungu anatupenda na anatulinda. Amen. Asante. Ikiwa basi kwa sababu sijaona swali, tukiendelea kama kutakuwa nalo tutauliza. Nitaomba tu ili tuweze kumaliza kipindi hiki, tuingie katika nyimbo na ibada zingine zikaweze kufuata. Amen. Tunaomba. Bwana Mungu uishie milele, twalitukuza na kulimidi jina lako kwa wema wako. Twakushukuru sana maanake umetuahidi kwamba ikiwa tutakuwa waaminifu ufalme wa mbinguni ni wetu. Zaidi Bwana ukatuahidi kwamba kila mmoja wetu umempa malaika ili akaweze kutuzingira na kutulinda. Hiki ni kitu cha kipekee sana kujua kwamba hata kama hatuna pesa ya kuwa labda na watu ambao tumewaajiri kama bodyguard wetu, mbingu imetupea bodyguard bure bilashi, ili kwamba wakati tunapopatana na ubaya wowote wakaweze kutuokoa. Bwana imindiwa kwa ahadi hii ambayo ni ahadi ya kipekee. Ombi letu ni kwamba Bwana ukatusamehe dhambi zetu, ukatuoshe, ukatusafishe nia zetu, ili kwamba tusije tukafurahia uovu wowote ndani yetu na tukakuchukiza wewe. Tunataka Kristo akaweze kuwa ndani yetu kupitia kwa Roho wake, ili kwamba connection yetu na mbinguni, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo ngazi inayotufikisha kwa Baba, isije ikatingika wakati wowote. Na ikiwa basi connection itakuwa, Bwana, tunapata kuamini kwa imani kwamba utatuongoza katika dunia hii, na zaidi ya yote utafanikisha mambo yetu yote, na mbinguni utatupeleka tukarithi na kufurahia pamoja nawe. Bariki kila mmoja katika sabato yako takatifu, ukatufunza mapenzi yako, kwani ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu apate kutubariki.